Naam, bila shaka basi mwadia wakati wa Pitapita za kwangu, na nikasafiri mbali na karibu ili kuletea haya, na ndiyo haya ndiyo niliweza kupatana nayo katika Pitapita za kwangu. Naam, nilianzia katika eneo la Birikani. Birikani iko Voi. Naomba watu wa Voi, watu wa Voi naomba mkija Nairobi mletee viazi karai. Anyway, nikafika kule Birikani kule Voi, ambapo basi marafiki ya jamaa mmoja mtaani hapa walishangazwa sana na hatua ya mkewe ya kumshambulia mbele yao kwa maneno makali akidai ameshindwa kutekeleza majukumu yake. Na kulingana na mkewe, jamaa huyo alikuwa hanunui chakula nyumbani, lakini alikuwa akialika marafiki kwake na kumtaka mkewe kuandalia mlo. Unajua, inashangaza sana mwanaume hujaleta chakula nyumbani, hujang'ang'ana, hujui kilitoka wapi, unaleta wanaume marafiki zako unawaleta hapo, mama tuletee chakula. Chakula toe wapi? Kwa hivyo basi mama akakasirika, akaiva, akaboil. Wacha aje jamaa akiwa na marafiki zake wengine, wacha amue kuropokwa yote mbele yao, akamkosea heshima. Ndio ni kumkosea heshima, lakini nawe unaleta marafiki aje? Hata ni heri aking'ang'ana ashughulike hivyo, labda awe niwe peke yako ang'ang'ana ashughulikie, lakini sasa mpaka na marafiki zako. Huyo mzee lakini mama naye alikuwa na haki ya kwenda kumwaibisha mmewe mbele ya watu, lakini mzee naye una haki ya kuleta watu nyumbani wale chakula na mwenyewe uko tu, kazi ni kukaa tu nyumbani kushika remote. Haya, sawa, hatujui labda nikosa kazi, lakini marafiki nao acha niachie pale. Ni katika eneo la Birikani kule Voi ndio nilipatana hayo. Nikatoka kule nikavuka milima na mabonde, nikasema hayatoshi. Nikaenda eneo la Kiembeni, Kiembeni kule Mombasa bado. Nilikuwa tu bado pia pwani pwani Kiembeni Mombasa, yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja aliyeoa majuzi alitishia kumfukuza mkewe akidai kuwa mama mkwe alikuwa amemkalia chapati. Kwani mama mkwe ulioa ama ni mkeo ulioa? Mke wako ndio ulioa. Kwa hivyo mbona analia kuhusu mama mkwe na ana mke wake hapa nyumbani? Jamaa alisema kwamba anaambia mke wake, mama yake amekuwa ananipigia simu kila mara akidai tukijifungua lazima watu wa ukoo wenu wawe wa kwanza kufika kumshika mtoto. Pia amenipatia masharti makali kwamba lazima ndiye atakayewapa wajukuu wake majina. Kwa hivyo na hasa mama mkwe ndiye anapeana majina, kwani baba na mama hawana haki ya watoto wao? Kwa hiyo mama amesema, mama mkwe, na anapigia kijana wake ambaye ameoa msichana wake, anamwambia mimi ndio nitapeana majina, mimi, watu wa kwetu ndio watashika mtoto wa kwanza, si wa kwenu. He. Okay, kijana akasema, ai, hii ni kaliwa chapati, sitaki. Sitaki. Rudi kwa mama yako huko. Hey. Okay. Wanasema usipochunga wako unaweza kuharibia ndoa yako. Haya, ndio haya basi. Ni eneo la kule Kiembeni, kule Mombasani. Haya, semi kitu. Nikatoka kule, nikatoka basi nikasema acha mambo ya Coast. Nikavuka, nikatoka kule Coast. Nikavuka mpaka eneo la Makima Mwea. Nikaenda kule Makima Mwea. Kule Mwea, kipusa mmoja wa hapa aliapa kutomvisha mpenzi wake pete ya posa akidai jamaa ataringa sana. Ai. Alisema hivi kwa maneno yake, sitaki mpenzi wangu aanze kuringa sana nikimvisha pete kwa sasa. Nimegundua ananipenda sana ila sitaki aringe sana. Hii ni ujinga. Yaani akiringa kuna shida gani? Si afurahia, si anaringia wewe, anafurahia wewe, anakupenda. Kwa hivyo hutaki kumvisha pete ati ataringa sana na anakupenda. You know. Hey, hiyo nimeshindwa. Yaani unakataa kumvisha pete ataringa sana. So hutaki aringe, na akiringa si ati anaringa tu, anaringia wewe. Na unakataa. So humpendi ama wewe humringii? Haya, semi kitu. Kuna maneno hapa. Kuna maneno hapa. Anyway, mwanaume ukigundua unafanyiwa hivyo, haya, Mungu akusaidie. Semi kitu. Ni kule Makima Mwea ndio haya yanafanyika. Na ukifanya hivyo alafu aponyoka aende. Haya. Waanze kusema shetani, shetani, niko na roho ya kataliwa, sijui. Oh, okay. Nikasema acha nimalizie katika eneo la kule Kipkwen, inaitwa Kapkwen, Kapkwen kule Bomet. Kapkwen kule Bomet, jamaa mmoja wa hapa alifura kwa hamaki baada ya kugundua kwamba mkewe anafanya kazi kwa jamaa aliyetengana na mkewe. Na kulingana na habari ni kwamba jamaa alimpa mkewe kibali kufanya kazi nyumbani kwa jirani yao, lakini mambo yalienda kombo alipojua mkewe anahudumia jamaa baada ya mke wake kutoroka. Kumbe jamaa alimtimua mkewe ili yeye anadai kwamba huyo alifukuza mke wake ili aibe wa kwangu. Sasa Mtu akiwa hana mke, labda walikosana, alienda, hana haki ya kufanyiwa kazi. Okay. Lakini pia si wewe ndio ulimruhusu afanye kazi pale? Nasema hapana, hapa ni kuhatarisha familia. Ni kama naweza akapoteza mke kirahisi hivyo. Really? You are that insecure. Huamini mke wako? Huamini mume wako? Anyway, mambo ya wawili achana nayo. Ni katika Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Haya, sijui asemaje kuyahusu, nimeachia pale. Nime left. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.